Mapema kabisa mwanzoni mwa wiki hii tulisikia stori za Juma Jux kuachana na mpenzi wake Karen Bujulu. Sasa hiki pia pengine kinaweza kikawa ni uthibitisho wa kwamba Juma Jux ame move on na anaendelea na maisha yake akiwa ameachana na mpenzi wake huyo.
The more
Ni penzi ambalo pia halijadumu kwa muda mrefu kwa sababu tumezoea Juma Jux akiwa kwenye mapenzi huwa anadumu sana. Tutakumbuka pia penzi lake pamoja na Vanessa Mdee, baby mama sasa hivi wa Rotimi, kutoka kule maandishi matatu USA. Sasa hivi Juma Jux design fulani hivi kama kweli yuko single na ameona bora enjoy, na kama kupenda basi ampende mama yake mzazi. Hiyo hapo ni pia line ambayo inapatikana kwenye wimbo Enjoy, line ya kwake Diamond Platnumz. Sasa kwa hichi ambacho amekiposti Juma Jux muda mfupi uliopita, inaweza ikawa ni uthibitisho kuonesha kwamba hayupo tena kwenye mahusiano na mpenzi wake Karen Bujulu. Kufuatia hichi hapa ambacho amekiweka pale kwenye Instagram yake, lakini pia ile pale caption ambayo ameiandika. Ukiangalia muda mfupi uliopita Juma Jux amepandisha video clip ambayo inamuonesha yeye akiwa na mama yake mzazi, akiwa kwenye gari fulani hivi la kifahari sana, alafu waridi jekundu pale limekaa kwa kutulia, na mama yake amevalia mavazi mekundu, gauni fulani vizuri sana, alafu Juma Jux pia amenyuka suti moja makini mno. Upande wa caption pia mwanetu ameandika kwamba "My forever Valentine to a special date because moms deserve all the love in the world." Alafu akaandika, "Mom, najua umeumisi uwepo wa baba. As long as mwanao nipo, I'll try my best kukupa furaha unayo deserve. Happy Valentine's, mom. Nakupenda sana." Kaweka kopa, kaweka pia na ua waridi pale. Alafu kaweka hashtag Valentine's Date, kaandika Happy Valentine's Day. Wimbo wa background unaitwa Nisiulizwe. Drop emoji za fire, comment if you want me to drop this. Alafu weka akawa ametuacha hivyo. Juma Jux hicho ndicho ambacho amekipandisha pale kwenye Instagram page yake. Kwenye video clip pia inaonekana amemtoa out mama yake kwenda kupata dinner fulani hivi amazing usiku wa Valentine. Lakini pia mama anaonekana kuwa na utulivu sana. Na Juma Jux by the way, kumbe baba yake mzazi ashaga fariki na mama yake ni mama mjane. Kwa hiyo ameamua kukivaa kiatu cha baba yake mzazi, na siku hii ya Valentine imekuwa nzuri sana kwa mama yake mzazi kwa hichi ambacho amefanyiwa. Ni surprise ya kiena yake pia, ni upendo wa dhati ambao kijana ameuonesha kwa mama yake mzazi. Ni mfano pia wa kuigwa kwa hichi ambacho Juma Jux amekifanya, kwa sababu watu wengi Valentine's huwa wanaiwaza labda kuidedicate zaidi kwa wapenzi wao, watu ambao wapo nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini Juma Jux ameiweka katika engo tofauti, amemkumbuka mama yake mzazi. Na tukumbuke upendo wa mama kwa mwanae au mwana kwa mama ni upendo ambao ni tunasema kwamba ni an endless love, au sio? Upendo usioisha hapo. Umejifunza nini kufuatia hichi ambacho amekifanya Juma Jux? Drop your own comment hapo chini, lakini pia tuambie wewe Valentine yako ulidedicate hasa kwa nani? Tuambie pia hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa. Hakikisha pia unaenda Nyota Driving School pale Mkuyuni kama unahitaji kuwa dereva ambaye ni mbobezi katika sheria za usalama barabarani, lakini pia kuwa mzuri zaidi katika kuendesha kile kifaa ambacho unakitumia, kifaa cha moto, iwe aidha gari au bajaji, pikipiki and stuff like that. Nenda tu pale Nyota Driving School ambao wanashirikiana vizuri kabisa na Arusha Driving College, ambao wanashirikiana vizuri kabisa na Arusha Technical College kwa ajili ya kuwa dereva mahiri na mwamba kabisa barabarani. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School.
School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.